Jukwaa hili la maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama SABASABA yameendelea kuwa dira inayoonyesha dhamira ya nchi yetu ya kushirikiana na mataifa mengine ya dunia kwa maslahi ya pamoja. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na TanTrade kwa ubunifu na jitihada mbalimbali wanazozifanya za kuendeleza na kuitangaza biashara ya Tanzania kimataifa pamoja na kuendelea kuyasimamia na kuyakuza maonyesho haya. Mwakani maonyesho haya yatatimiza miaka 50, yani Golden Jubilee. Kama ilivyoelezwa, maonyesho ya mwaka huu ya 49 yamevutia zaidi ya wafanyabiashara 5734 kutoka nje na ndani ya Tanzania. Hakika hiki ni kielelezo cha mafanikio ya nafasi ya Tanzania kuwa kitovu cha biashara Afrika na duniani kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kumpongeza Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade Bi Latifa Mohamed Khamis kwa uongozi wake wa kuijenga TanTrade. Jitihada zake zimewezesha kuigeuza TanTrade kuwa daraja la mafanikio la kuunganisha na kutangaza sekta zote za biashara ndani na nje ya nchi yetu. Huu ni mfano wa taasisi inayozalisha matokeo yenye tija kwa nchi yetu na yanayoendana na dira ya taifa. TanTrade imeendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia maonyesho makubwa duniani yakiwemo maonyesho yanayoendelea ya Expo 2025 Osaka, Japan, ambapo imetembelewa kwa siku zaidi ya watu milioni 5,600,000. Waliolitembelea banda la Tanzania idadi yao imefikia milioni 4,700,000. Televisheni ya nchi hiyo ya Japani tarehe 5 Mei mwaka huu ilitangaza Tanzania kuwa mshindi wa pili wa nchi yenye muhuri bora ulioshindanishwa katika mtandao wa TikTok, ambapo watembeleaji kiasi cha 952,000 waliuchagua. Hongereni sana kwa kuendelea kuiweka Tanzania kwenye ramani ya biashara ya dunia. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kiuchumi duniani, Tanzania inaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kukuza biashara, viwanda na huduma kupitia wizara zetu za viwanda na biashara Tanzania Bara na Zanzibar kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Nimefarijika kusikia kuwa miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa nembo maalum ya taifa kwa bidhaa na huduma za Tanzania, yaani Made in Tanzania, ambayo muda mfupi ujao tutaizindua sambamba na maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Hii ni hatua muhimu ya maendeleo nchini, kwani itatuwezesha kuitambulisha Tanzania kimataifa kama taifa lenye bidhaa zenye ubora, ubunifu na fahari ya Kiafrika. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupenda na kuthamini bidhaa zetu ili kuzidi kuimarisha biashara na viwanda vyetu vya ndani na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu. Napenda kutumia fursa hii kuziagiza wizara za viwanda na biashara katika pande zote mbili za nchi yetu na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade kuhakikisha elimu ya alama hii inawafikia wazalishaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Alama hii iwe chachu ya kukuza uzalendo wa kibiashara na kuhamasisha kila Mtanzania kujivunia, kutumia na kutangaza bidhaa zetu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekuwa zikichukua hatua za kimkakati ili kuhakikisha ukuaji wa sekta za viwanda na biashara unakwenda sambamba na dhamira ya taifa ya maendeleo jumuishi. Hatua hizi ni pamoja na zifuatazo: kurahisisha mazingira ya kufanya biashara, kukuza ubunifu, kushirikiana na sekta binafsi, kuimarisha matumizi ya mifumo ya kidijitali Pamoja na kuandaa mifumo ya kutoa maoni na taarifa moja kwa moja ili kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Napenda niwahakikishie kwa serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na wananchi, sekta binafsi, wajasiriamali na wawekezaji katika kujenga mazingira wezeshi ya biashara. Nawataka watendaji wote wa umma katika taasisi wezeshi za biashara kuhakikisha wanawezesha ukuaji wa biashara na kuhakikisha wananchi wanashirikishwa katika shughuli zote za maendeleo. Nimefurahi kuona hatua za uendelezaji wa uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Napenda niwapongeze kwa kukamilisha master plan kwa hatua ya ujenzi na hatua ya ujenzi iliyofikiwa. Hakika sasa ni wakati wa kuwa na uwanja bora na wa kisasa unaokidhi viwango vya kimataifa. Katika hili, serikali imezingatia marekebisho ya sheria ya PPP ya mwaka 2023 kwa kuondoa urasimu wa michakato katika utekelezaji wa miradi kama hii yenye faida kwa nchi na wananchi. Hivi sasa sheria sio kikwazo tena cha miradi muhimu kama huu. Natoa wito kwa Wizara ya Viwanda na Biashara na TanTrade pamoja na wadau muhimu wa mradi huu kuhakikisha mpango huu unaenda kwa kasi na unaleta tija kwa pande zote. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda nimalizie hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Natumia fursa hii kuwashukuru washiriki wote wa maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa kutoka nje na ndani ya Tanzania. Aidha, nawashukuru wadhamini wote wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha biashara cha Ubungo Bi Catherine Wang na dada yake Dr. Lisa, Benki ya Azania na shirika la Posta na Vodacom Tanzania. Shukrani maalum nazitoa kwa mkurugenzi mkuu wa TanTrade na wajumbe wote wa kamati iliyosimamia shughuli hii kwa kazi nzuri ya maandalizi. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kwamba maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka huu wa 2025 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.